Mahusiano ya Tanasha na Diamond Platnumz kwa madai ya mashabiki wengi ndiyo yamefanya leo kuwa hapo alipo. Of course hakuna aliyekuwa akimjua Tanasha, na hata kama alikuwa akijulikana, lakini sio kwa kiasi hicho ambacho sasa hivi anajulikana. Sasa hivi fan base yake imekuwa ni kubwa sana kwa sababu watu wengi wamemfahamu kupitia mahusiano yake ambayo alikuwa nayo yeye pamoja na Diamond Platnumz. So watu wengi wamemfahamu kupitia Diamond Platnumz. Kuna ule msemo wa Swahili wanasemaga kwamba ukikaa karibu na uwaridi basi na wewe pia utanukia, ukiondoka pale karibu ng'onda itakuhusu ese. Hapa nina maana ya kwamba Tanasha sasa hivi hayuko na Diamond Platnumz. Inadaiwa hata ule umaarufu na attention aliyokuwa akipewa hawezi kuwa nayo tena, kwa sababu hayuko tena na yule mtu ambaye alikuwa anamfanya apate zile attention, hayuko na yule mtu ambaye alikuwa anamfanya apate ule umaarufu. So ng'onda lazima itamuhusu. Kupitia Instagram yake amejikuta akimpa kavu shabiki ambaye alimuita mwanamashairi. Of course toka achane na Diamond Platnumz ameonekana kama ni mtu mwenye kuposti sana mafumbo, ambapo kupitia kwenye posti yake shabiki alipita na kucomment pale kwa kuandika siku hizi umekuwa poet, kwa maana anamuuliza siku hizi umekuwa mwanamashairi, ambapo Tanasha akaona we usinipimie, akamreply comment ile kwa kuandika motivational speaker pia, kwamba we ni mwanamashairi tu, nimekuwa motivational speaker pia, kwa hiyo usishangazwe kabisa na venye ninavyoviandika kupitia akaunti yangu ya Instagram. Lakini pia ametangaza balaa zito kwa mwaka huu wa 2020. Kama tulivyokuwa tunafahamu kwamba Tanasha baada ya kurudi kwao Kenya, of course alikesha sana studio, na kupitia Insta story yake alikuwa akitusanua sana, akishare na sisi baadhi ya video clip akiwa studio and stuff. So design kama amekesha sana studio na tutegemee vitu vingi sana kwa mwaka huu 2020. Kupitia Instagram yake ameposti picha ambayo inaonyesha gari alafu kuna kizakiza fulani hivi amazing, na kuambatanisha na caption iliyosomeka subscribe to my YouTube channel, link on bio, then na kuweka emoji ya kushukuru Kopa Dona Gang, this 2020 is ours, na kuweka emoji ya dunia. So kuna vitu vingi ambavyo Tanasha anategemea kuvidropisha kwa mwaka huu 2020, kwa hiyo anaweka attention kubwa kwa watu. Je, ataweza kuhimili ama ndio ataenda? Lakini mwisho wa siku kama tunavyosema, uwaridi bwana, ukiondoka karibu pale angonda itakuhusu. Nimekusana kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambaye anapatikana Sinza Makaburini. Unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia bidhaa kama magauni, mikoba, saa pamoja na viatu. David Sportswear na rabakali za kike na za kiume pia unaweza kucheki kupitia Instagram yao @DavidSportswear na ukaenjoy kwa bei bomba kabisa. Behind the mic, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.